Imani haitakangi kujua utaiweka wapi. Nikidecide kuweka imani yangu kwa hii mbao na niiweke 100%, kile kitu nahitaji kwa imani kitafanya nini? Kitapatikana. Nielewe vizuri, sikuondoi kwa akili ya kumwamini Mungu, lakini I want to show you imani hii inaweza kufanya kazi kwa njia gani. Imani ukijiambia tu mimi ni mgonjwa kabisa, mpaka daktari amesema huyu mumrudishe nyumbani, ako na siku 3 anaenda kufanya nini? Kukufa. Na wewe uingie ndani ya bedroom ya imani yako, uconsult imani iko hey. Neno la Mungu linasema ukitaka kupona unasema nimepona, unaamini umepona na umepona, na ujiambie, uongeleshe watu wamekusahau, uambie mimi sitakufa bali nitaishi nikasimulie wema wa nani? I promise you, daktari atangoja ukufe, hautakufa. Kazi ya imani ni kufanya mwanadamu ashinde kwa aina yoyote, aina yoyote, aina yoyote.
Yes.
Na ndio maana walioshikilia imani wameshinda mpaka waliowatangulia wanashangaanga, huyu mtu anatumia uganga, anatumia uchawi, anatumia mizizi. Hapana, kazi ya imani ni kufanya tufanye nini? Tushinde. Si upokee neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Nasema pokea neema ya kushinda. Kwa nini usishinde na uko na imani? Kwa nini? Kwa nini watoto wadogo wanakuovertake na ni wewe hujaamua kutumia hiyo imani? Tumia imani. Hata kutenga tu kwa bedroom yako, eti hapa ndio nitakuwa naombea, ni kiwango cha imani. God is everywhere, but the way you will put your standard of faith, ndio vile hiyo imani itafanya nini? Itakutreat, itakutreat. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mimi kusema siwezi kuja kwa madhabahu na t-shirt ni kiwango cha imani, sio mbaya, but it is the standard I raise by faith.
Amen.
Imani inahitaji pia kuheshimiwa na kuinuliwa. Mahali ambapo utainua uiweke, ndio mahali pia itakuinua ifanye nini? Ikuweke, ikuweke. So lazima tuinue kiwango cha imani na imani ifanye nini? Ituinue. Lakini ujue ya kwamba kazi ya imani ni kutufanya tushinde sisi kama Wakristo. Simama kwa miguu yako. Amen. Sema amen. So Mungu wa amani awabariki sana na watende mema. Masaa haya kuna vitu umekuwa umeshindwa. Hata wewe tu vile naongea hivyo unasema Kapungala angejua huyu mzee nimeombea arudi na sikia. Njia ya imani ni kufanya nini? Kushinda. Hey, Kapungala angejua vile mimi nimeshinda njaa last week yote, hata nikiwa hapa kazi imeisha, hata nikiwa hapa nimefungiwa rent, hata nikiwa hapa ndugu yangu anipiga, hata nikiwa hapa mzee analala kwa nyumba. Kazi ya imani ni kushinda.
Amen.
Kushinda. Nataka umgeukie Mungu dakika 3. Hata mimi nataka kugeukia Mungu, maana hii kanisa kufikia jioni tutakuwa hapa watu kama 50. Nataka kumgeukia Mungu, kumwambia kuhusu standard ambayo nataka kuanzia kwa maisha yangu. Imani ni wewe na Mungu, mambo unayoyatarajia, mambo unayoyasubiri. Ni nini ambayo unaisubiri asubuhi ya leo? What are you waiting at the presence of God? By faith we can win in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Inua juu mikono yako. Nataka mwambie Mungu asubuhi ya leo, kuna kitu nimetafuta, kuna kitu nimesubiri, kuna kitu nakihitaji, kuna kitu tu, mimi sijui ni nini. Kuna kitu tu, lakini nahisi kuna kitu ambacho lazima ushinde. Kuna kitu tu, hata vile ambavyo unakula ni shida, hata vile ambavyo unavaa ni shida tu, lakini imani imekuja kwa ajili ya kutufanya kutushinda. Inua tu mikono yako juu, unaweza kuchukua nafasi mzuri, mwambie Baba, asubuhi ya leo ninaona ushindi kwa maisha yangu, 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 ninaona ushindi.